Unalima shamba la heka 10 unavuna debe moja. Nini maana ya kilimo? Kama ni hivyo, kaa wapi? Nyumbani. Tunataka ulime upate faida na matokeo yaonekane ya kilimo chako. Tunapokuja kwenye semina ya mwaka huu 2026, semina ya Pasaka. Hii ni semina maalum na ni semina ya muhimu mno kwenye maisha yako. Kwa hiyo jiandae ndani ya moyo wako. Kila kitu ni maandalizi. Tengeneza uwanja. Ukitengeneza uwanja utapata matokeo. Usipotengeneza hautapata matokeo. Na mimi nakuombea upate matokeo kwenye semina hii. Ukawe na ushuhuda kwamba semina ya Pasaka nilikutana na Bwana. Semina ya Pasaka nilikutana na Bwana. Na kuombea ukawe ni wewe katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Hebu andika hili somo linasema utambulisho uliochafuliwa. Utambulisho uliochafuliwa. Na ukifika nyumbani karudie haya unaoyasoma. Utambulisho uliochafuliwa. Kama umemaliza, fuatisha nyuma yangu. Sema utambulisho uliochafuliwa. Rudia tena. Aha. Sisikii sauti. Hivi ninyi watu mnajua kwamba sauti ni silaha? Hivi unajua kwamba sauti ni silaha? Alinifokea sana tulipokuwa tunaongea, akaniambia wewe. Yaani ile sauti na kuonyesha kilichoko ndani. Sasa tukisema utambulisho, utambulisho uliochafuliwa. Sauti ni silaha madhabahuni kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Mungu akusaidie kulijua hilo. Sema utambulisho uliochafuliwa. Haleluya. Tunaanza kwa kujifunza utambulisho ni nini. Utambulisho ni nini? Lakini unapotaka kujifunza utambulisho ni nini, hebu utaandika tu hapo Ufunuo 7:13 mpaka 14. Ufunuo 7:13 mpaka 14. Lakini nini maana ya utambulisho? Utambulisho. Utambulisho wa mtu uliochafuliwa. Unisikilize sasa. Utambulisho wa mtu ni jumla ya mambo mengi yanayomtambulisha mtu na kumfanya tofauti na mtu mwingine. Kwa sababu tukisema mtu, watu ni wengi. Tukiita majina hapa Ima, wakina Ima wengi watainuka. Hebu Mungu akupe sikio la ndani kusikia huu ujumbe. Na unaheri wewe ambaye ujumbe huu umekuja kwa ajili yako. Sisemi kwa ajili ya kuusikia nje, lakini kwa ajili ya kuusikia ndani ili matokeo yatokee. Utambulisho wa mtu ni jumla ya mambo mengi yanayomtambulisha mtu na kumfanya tofauti na mtu mwingine. Unaweza ukasema tena utambulisho wa mtu ni kile kitu alichopewa na Mungu kinachomtambulisha yeye kuwa ni nani. Ni kitu ambacho mtu amepewa na Mungu kinachomtambulisha yeye kuwa nani. Huo unaitwa utambulisho. Ni kitu ambacho umepewa na Mungu. Kwa nini umepewa na Mungu? Kwa sababu kila unapokuja duniani, kila mtoto anayezaliwa, Mungu anampa utambulisho wake. Mungu anampa kitu cha kwake kitakachomtambulisha kuwa yeye ni nani. Achana na majina ya kawaida tuliyoyazoea. Kuna utambulisho wa majina, lakini nimekuambia kuna majina yanafanana. Jina la kwanza, jina la pili na jina la tatu, yote yanafanana. Sisemei hicho, nasemea kile kitu. Kuna kitu unapokuja duniani Mungu anakukabidhi wewe, Mungu anakupatia wewe. Hicho kitu ni special Kwa ajili ya kukutambulisha mbele ya ulimwengu kuwa wewe ni nani. Narudia tena, maana huu ni msingi wa semina. Utambulisho ni kitu ambacho hujapewa na mama yako, hujapewa na baba yako, ulitoka nacho mbinguni. Ulipokuwa unazaliwa, ulishuka nacho, ulizaliwa nacho. Utambulisho ni wa muhimu kujua, kwa sababu hukuzaliwa na nguo, lakini utambulisho ulikuja nao. Hukuzaliwa na viatu, lakini utambulisho ulikuwa nao. Lakini kwa kutokujua, watu wanaheshimu mavazi aliyovaa bila kuheshimu utambulisho aliyokuja nao. Natamani kwenye semina hii ujue nini maana ya utambulisho. Ni kitu ambacho Mungu amekuamini, amekupatia wewe binafsi, nenda nacho duniani kikakutambulisha. Kile kitu ni special kwa ajili yako, na kile kitu kinaweza kikahuishwa au kikafishwa, kinaweza kikainuliwa au kikashushwa chini, kinaweza kikawa hai au kikauliwa. Na lengo la utambulisho ni kukuletea faida kwenye ulimwengu huu tunaoishi. Mungu alikupa utambulisho huo ili kukuletea faida chini ya jua unapoishi. Na ndio maana huwa anasema mara nyingi, hukuzaliwa duniani kwa bahati mbaya. Ulikuja duniani kuna kitu umeshika mkononi. Haleluya. Una ID, una identity ulioshika kwenye mikono yako inayokutambulisha. Watu hawatakiwi kujua wewe Mama Amina. Watu hawatakiwi kujua wewe kuwa ni Mama Elia. Watu wanatakiwa wakujue kupitia identity yako ambayo ulizaliwa nayo siku ya kwanza. Kabla mama hajapushi, umeshika identity hiyo, ililetwa kwa ajili ya kukutambulisha. Haleluya. Haleluya. Sema utambulisho uliochafuliwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu alikuletea hicho kitu special kwa ajili yako. Na hata kama utakiona kwa mtu mwingine, hakifanani na mtu mwingine, hakilingani na mtu mwingine. Kama ambavyo ilivyo fingerprint, ndivyo ilivyo ID, ndivyo ilivyo identity. Hii fingerprint ya kwangu, ulimwengu mzima hakuna mwenye fingerprint kama ya kwangu. Hiyo fingerprint ya hako katakako zaliwa kesho kutwa, ndipo ujue mbingu ni tajiri. Kila mtoto atakayekuja kabla Yesu hajarudi ana identity yake, ana utambulisho wake. Popote atakapokwenda ana utambulisho. Wewe ni wa thamani sana machoni pa Bwana. Wewe ni wa thamani sana machoni pa Bwana. Inawezekana hujasoma shule, lakini utambulisho utakupeleka ulimwenguni. Inawezekana umezaliwa kwenye familia ya kipagani, lakini ukishika utambulisho wako uliopewa na Mungu utakufanya tofauti na huo ukoo uliozaliwa wewe. Inawezekana ukazaliwa kwa mganga wa kienyeji, lakini utambulisho ulio nao ukakutenga na ukoo ulio nao. Kwa maana utambulisho haulingani na baba yako, haulingani na mama yako, haulingani na mchungaji wako, unalingana na Mungu mwenyewe. Ungekuwa unalingana na baba yako, ungefanana tabia na baba yako, ungelingana hicho unachokifanya na baba yako. Unakuta baba ni mchawi, lakini amezaa kitoto kiombaji kupindukia. Kwa hiyo kuzaliwa na mchawi sio issue. Ile ID yako itakutofautisha, itakutenganisha na huo ukoo ulio nao, kwa maana uliletwa kwa makusudi. Sema utambulisho wangu. Sema utambulisho wangu. Sema utambulisho wangu. Haleluya. Utambulisho ni picha kamili ya mtu. Utambulisho ni picha kamili ya mtu. Ndio mtu mwenyewe. Ndio mtu mwenyewe. Mtu yeyote anayeweza kuishi utambulisho wake, yule ndio halisi. Kuna watu wengi wanaishi maisha ya photocopy kwa maana hawajajua wao ni akina nani. Hawajaelewa wao ni akina nani. Hawajatambua wao ni akina nani. Na ndio maana wanaishi maisha ya kufanana. Wanaishi maisha ya kuiga.
Kwa maana mtoto wa fulani alisoma sayansi akafanikiwa, na mimi mtoto wangu lazima asome sayansi. Hapana, huyo kuna kitu chake ndani. Huyo mtoto kuna kitu chake ndani. Haijalishi unakiona ni kizembe, ni cha kipumbavu, lakini huo ndo utambulisho wake. Hawezi kuinuka kupitia udaktari wako, atainuka kupitia hicho kilichotoka mbinguni. Hicho ndicho kinachomtambulisha. Hatutambulishwi na vya duniani, tunatambulishwa na vya mbinguni. Tulivyotoka navyo ndivyo vinavyotutambulisha. Haleluya, haleluya. Utambulisho uliochafuliwa. Utambulisho ni picha halisi ya kwako, na hakuna mtu anayefanikiwa kinyume cha utambulisho wake. Mungu afungue macho ujue wewe ni nani. Na ndio maana hata Yesu alipokaa na wanafunzi siku moja akawauliza, huko nje watu wananiita mimi ni nani? Wengine wakasema wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni nani, wewe unafanana fanana na kina Elia. Yeye akasema na ninyi mnanisemaje? Mmoja Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Hata kama unahubiri kwa lugha nyingine, hata kama unahubiri kama wale, utambulisho wako ni tofauti. Hata kama ni mwinjilisti, lakini utambulisho wako ni tofauti. Hata kama ni muombaji, lakini utambulisho wako ni tofauti. Ndio maana napingana sana na watu wanaosema, unajua vijana wamekuja moto, lakini sisi tuliotangulia wanapaswa kutuiga. Hatutaiga kila kitu. Hatutaiga kila kitu. Eti niige na kuvaa koti unalovaa wewe, eti niige kiatu unachovaa wewe, eti niige sura unayokuwa nayo wewe. Kuna mahali tutakwenda, lakini kuna mahali tutapita, mwingine apite kulia, mwingine apite kushoto, maana utambulisho wangu sio wa kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kila mmoja na utambulisho wake. Watu wengi wamepotea kwenye mafanikio kwa ajili ya kuiga. Kwenye utambulisho hautakiwi kuwa na mamenta wengi. Hupaswi kuwa na mamenta wengi. Hupaswi kuwa na vichongeo vinavyokuchonga hovyo hovyo. Watachonga, watakosea shepu yako. Oh, utambulisho wangu lazima uwe na shepu ya kwangu. Ukichongwa na watu wengi utapoteza umbo la utambulisho wako, utapoteza sifa za utambulisho wako. Wewe ni wewe, yeye ni yeye, yule ni yule, wao ni wao. Shalom ni shalom. Mwambie mwenzio unaelewa? Hello? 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 Hey, hawe kama mimi. No. No. Hutakiwi kuwa na mamenta wengi. Kila menta na mwendo wake. Barikiwe mwanangu, kila menta na sura yake. Ukikubali huyu akuchonge, huyu akuchonge, huyu utakosesa, utapoteza shape. Utapoteza shape. Utapoteza shape. Nasema utapoteza shape. Unajua mimi najua ni wewe unayejua. But nilicho nacho mimi sio cha kwako. Kilichoko ndani yangu sio cha kwako. Haleluya. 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 Naomba nikwambie kitu. Yesu alitanguliwa na Yohana Mbatizaji. Yohana alikuwa na staili ya kwake. Yohana alikuwa na utambulisho wa kwake. Hata mavazi yalimtambulisha Yohana. Lakini Yesu alipokuja hakwenda kama Yohana. Yohana alivaa singa za ngamia, Yesu alipiga makanzu ya thamani. Alipiga makanzu ya thamani. Hata alipokufa wakayang'ang'ania. Yohana alilala porini, Yesu hakulala porini. Yohana alishinda, alikula nzige na asali, Yesu alikula vya mjini. Kwa hiyo kazi ni moja, lakini kila moja na utambulisho wake. Maana duniani huku wajuaji ni wengi. Wajuaji ni wengi. Unajua unakwama kwa sababu wewe hapa unafanya hivi. Kila mmoja na kile alichosikizishwa. Jifunze hilo na utajifunza, litakusaidia wewe na litawapa nguvu wengine unaowasaidia. Ufalme wa Mungu kila mmoja na utambulisho wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja na kasi ya kwake.
Na ule utambulisho ndio unaokupa wewe uwe mtu wa aina gani. Ndio unaoamuru kasi ya kwako iweje. Ndio unaoamuru mwendo wa kwako uweje. Ndio unaoamuru sura ya kwako iweje. Ukitoka kwenye utambulisho umepoteza sura, umepoteza muonekano, umepoteza muonekano. Watu wengi katika ulimwengu wa roho wamepoteza mionekano kwa maana walikubali kuchongwa, kutengenezwa na watu wasiojua wanaelekea wapi. Unamkuta mtu amekaa tu stendi, hujui anakoenda, unasema umekosea njia. Unakujua ninakwenda? Haiwezekani. Umekosea njia, unakoenda huko sio. Unajua ninakoenda. Anayepaswa kuniambia nimekosea njia ni yule anayejua nilikotoka na ninakokwenda. Hiyo ndiye anayepaswa kuniambia nimekosea njia, lakini sio mtu mwingine. Unapaswa kumshauri mtu na kumwelekeza kwamba kile ulichoitiwa na Mungu ndicho usimame katika hicho. Watu wengi unakuta wananiuliza, mtumishi, sasa panafanyaje? No, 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 no. Mimi sijui wito wako na Mungu, makubaliano yako ya Mungu mimi siyajui. Utambulisho wako wewe siujui. Hata kama ni mchungaji, wachungaji tunatofautiana. Hata kama ni maaskofu tunatofautiana. Hata kama ni walokole tunatofautiana. Hata kama ni wapiga miziki tunatofautiana. Hata kama ni wapiga bezi tunatofautiana. Hata kama ni wapiga drums tunatofautiana. Hata kama ni wacheza mipira tunatofautiana. Sema amena. Nini kinachowafanya wakina Messi wawe tofauti kwenye viwanja vya mpira? Utambulisho wao, namna ya kwao wanayokwenda ndio inawafanya wawe tofauti na wengine. Uwanja ule ule, mpira ule ule, lakini namna anavyokwenda, ujuzi ulioko ndani si ndio alionao mwingine, ndio unaomfanya yeye awe champion kutokana na vile anavyosikia ndani. Ukitaka kuwa champion eneo lako, nenda kwa mwendo ambao utambulisho wako umekupeleka. Sema amen. Mwambie mwenzio, unasikia wewe? Mwambie unaelewa mpendwa? Mwambie unaelewa mpendwa? Haleluya. Haleluya. Utambulisho ndio unaokuweka mjini, ndio utakaofanya hatua yako ziende mbele, ndio utakaofanya msingi wako uwe imara. Utambulisho wako ndio utakaokufanya uchipue kwenye biashara yako, ndio utakaokufanya uchipue kwenye eneo la kazi yako. Utambulisho. Mwambie mwenzio, utambulisho ndio wewe mwenyewe, ndio wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya. Chesko, nipatie Biblia zangu. Haleluya, haleluya. Utambulisho, utambulisho, utambulisho wako. Kwanza, kila mwenye utambulisho haoni kuchoka. Mahali pake haoni kuchoka, kwa maana ule ndio utambulisho wake. Maana yake kwa lugha nyingine, kila utambulisho umepewa power bank kulingana na ukubwa wa utambulisho. Wengine wataishiwa moto njiani, mwenye utambulisho mkubwa haishiwi moto njiani. Maana unapoletewa duniani na utambulisho mkubwa, anakupa na power bank kubwa, kwamba kuna mahali umeme utakata, lakini kwa utambulisho huu anakufungia generator, sio ka power bank ka hivi, anakufungia generator. Unakokwenda una hilo ni generator likubwa. Wengine wana ka power bank ka hivi, ni wao sawa sawa na maono ya kwao. Kwa hiyo usije kunishauri eti unajua unahangaika na generator likubwa, nunua kadogo, kadogo ni kakwako, mimi la kwangu ni generator, maana hatua zangu zimetengenezwa ndani yangu, ndio ninayezijua. Halo. Halo. Bwana asifiwe. Kanisa, natamani ulielewe neno la Bwana. Utakapolielewa hautabaki ulivyo. Hautabaki ulivyo. Neno la Bwana likikutengeneza hautabaki ulivyo. Najua watu wengi wanafika mahali wanarudishwa nyuma kutokana na vitu vya kipumbavu pumbavu. Wewe una maono makubwa, wewe ni una utambulisho mkubwa. Kana kuja kainzi kana kurudisha nyuma. Na wewe unabaki unarudi nyuma. Oh, ninajua mimi nini. Hujajijua umebeba kitu gani. Hujajua utambulisho wako ni kitu gani. Unaondoleweje kwenye utambulisho wako kirahisi namna hiyo? Unaondoleweje kwenye utambulisho wako kirahisi namna hiyo?
Eti wako watu ambao wamenishauri. Unashauriweje na kila mtu? Sikubali kushauriwa na kila mtu. Kwenye njia ya utambulisho, chagua mtu atakaye kufidi, atakaye kulisha kitu na kile kitu kikastawi. Usiwe na sikio la kumsikia kila mtu. Wengine ni machinja chinja. Wengine masikio yao yamebeba sumu ya kuwamaliza watu. Badala ya kukupeleka mbele unarudi nyuma. Badala ya kukusogeza mbele unakwama. Kwa sababu vinywa vyao vimebeba sumu. Biblia inasema sumu ya fira, sumu ya nyoka hatari. Kwa hiyo usitege sikio kwa kila mtu. Tega sikio kwa yule ambaye anajua uliko, ulikotoka na unakokwenda. Soma hiyo Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana
Yes. 7.
7:13, anzia hapo.
Amen. Biblia inasema, akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo.
Rudia tena.
Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kufanya meupe katika damu ya mwana-kondoo.
Amen. Hallelujah. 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 Huyu ni Yohana. Amechukuliwa katika maono. Anaonyeshwa vitu ambavyo hakuwahi kuviona. Anasikizishwa vitu ambavyo hakuwahi kuvisikia. Vitu vigumu ambavyo havielewi. Anasema alikalikuta kundi la watu wengi mno wamevikwa mavazi meupe. Anasimama mbele ya mwana kondoo. Mtu mmoja mzee akamuuliza Yohana, hawa ni akina nani hawa unaowaona? Yohana kulingana na kwamba hakuelewa chochote akasema, Bwana mimi sijui, wewe ndiye unayewajua. Kwanza mimi nimewakuta hapa, sijatoka nao huko nilikotoka, siwezi kuwajua. Sauti inamwambia yule mtu, anamwambia wajibu vizuri, kwa sababu hawa unaowaona ni wale watu waliotoka kwenye dhiki kuu, wameyafua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Sema wameyafua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Rudia tena, sema wameyafua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia hawa wametoka kwenye dhiki. Nini maana? Nisikilize mwana wa Mungu. Maana yake nini? Sio wamezaliwa hapa, sio wenyeji wa hapa. Kuna mahali wametoka na kuna mahali wamefika. Sasa kule walikotoka, wametoka kwenye dhiki kuu. Unaposikia dhiki kuu, ni zaidi ya mateso, ni zaidi ya maumivu, ni zaidi ya machozi. Dhiki kuu. Tena sio dhiki tu. Ukiambiwa dhiki ni kitu chenye maumivu makali, halafu ni kuu. Maana yake kuna mahali walikuwa wakapita kwenye hiyo hali iliyosababisha mavazi yao kuchafuka, iliyosababisha mavazi yao kuharibiwa. Wamepita kwenye njia ya dhiki nyingi, wakachafuliwa mavazi yao. Lakini ahimidiwe Mungu, walikuwa na ufahamu. Walipoona wamechafuliwa, wakayafua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Wakayafua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Hebu nenda 15.
15 inasema, kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, sababu ipi ya kuyafua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo? Wamesimama kwenye kiti
cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku, mchana na usiku, katika hekalu lake.
cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku Katika hekalu lake.
Na yeye aketie katika kiti cha enzi atanda hema yake juu yao.
Na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake Asante. Hawa watu wametoka kwenye dhiki. Ile dhiki imechafua mavazi. Imechafua mavazi. Mavazi yao yaliyokuwa masafi yamechafuliwa. Yalipochafuliwa, safari yao bado inaendelea. Wakajikuta sasa wanaendaje kwenye kiti cha enzi? Wanasimameje mbele za Mungu mtakatifu? Yale mavazi hawajachafuliwa wao, hawajajichafua wao, wamechafuliwa na dhiki. Wameharibiwa kwenye dhiki. Inawezekana njia ilikuwa nyembamba, wakajipaka matope ndani ya hiyo dhiki. Inawezekana walirushiwa uchafu kwenye hiyo dhiki. Inawezekana walichafuliwa na watu kwenye hiyo dhiki. Sasa wakasema pamoja na kwamba sio sisi tumejichafua, tunapaswa kujiosha kwa damu ya mwana kondoo. Tunapaswa kujiosha. Nini maana ya mavazi? Nini maana ya vazi? Nini maana ya mavazi? Vazi ni utambulisho. Vazi ni utambulisho. Unaweza ukasema vazi ni utambulisho. Lakini pia vazi ni heshima anayokuwa nayo mtu, inayozuia aibu yake, inayozuia fedheha yake. Vazi. Vazi ni utambulisho. Vazi, maana mtu unaweza ukamtambua kwa mavazi yake. Tunamtambua daktari kwa mavazi yake. Tunamtambua pilot kwa mavazi yake. Tunamtambua mchungaji kwa mavazi. Tunatambua mwanafunzi kwa mavazi. Tunamtambua mtu mwenye heshima kwa mavazi. Hata kama kitokea mahali hapa mtu amevaa nguo fulani, lazima, hata kama humjui alikotoka, hata kama ameazima tu, lakini vile alivyovaa utambeba na kumsogeza mahali panapostahili. Lakini kuna mtu anaweza kaondolewa kwenye kiti cha mbele kutokana na mavazi. Mavazi ni utambulisho. Huna sababu ya kumtambua kichaa, wala watu wamuita jamani, hivi huyu ni kichaa au sio kichaa? Utamgundua mavazi. Mavazi ni utambulisho. Hauna sababu ya kutafuta kahaba ni yupi, na ndio maana walokole tunawakataza msiige mifumo ya makahaba. Vazi ni utambulisho. Ukivaa kama kahaba, hata ukisema nimeokoka, no, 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 no. Kuokoka kwako kunatambulishwa na vazi ulilolivaa nje. Wokovu wa ndani unatambulishwa na vazi. Vazi linakutambulisha ulichoko ndani, kilichoko ndani yako. Ukienda mahakamani, unamtambua jaji kwa mavazi. Unamtambua hakimu wa kawaida kwa mavazi. Unawatambua kwa namna walivyovaa. Hata ukienda kwenye jeshi la polisi, unamtambua ngazi ya huyu kulingana na mavazi aliyovaa. Sio kwamba mtu anajitambulisha mimi nijua nimesoma miaka 5, sijui wapi nimesoma miaka. No, no, no. Zile nyota kwenye vazi lake zitakujulisha huyu ni nani, ninayeongea naye ni nani. Kwa hiyo ni hatari mwana wa Mungu kuvaa mavazi ya kikahaba. Hata makahaba wana mavazi yao. Ukisoma Mithali anasema nilikutana na mwanamke, yule binti amevaa mavazi ya kikahaba. Kwa hiyo usivae kila fashion unayoiona. Fashion zingine ni utambulisho wa makahaba. Fashion zingine ni utambulisho za wavuta bangi. Kwa hiyo vazi ni utambulisho. Sema amen. Sema amen. Vazi ni utambulisho. Sasa vazi, nimesema vazi lile linaonyesha heshima ya mtu inayokufichia aibu. Soma Ufunuo 3:18. Ufunuo 3:18. Ufunuo 3:18.
Amen. Biblia inasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe, upate kuvaa aibu ya uchi wako isionekane.
ndio, Huu ni ufunuo. Anamwambia nakupa shauri, nunua kwangu dhahabu iliyo safi uweze kutengeneza maisha yako. Lakini anazungumza eneo la vazi. Ununue vazi safi uvae ili kuficha aibu yako isionekane. Kwa hiyo vazi ni kitu kinachokuzuia aibu yako isionekane. Huo ndo utambulisho. Vazi Ni kila kitu kinachokuonyesha wewe ni nani, lakini ni kila kitu kinachoficha aibu yako isionekane. Ninapozungumza vazi, ni kitu kinachoficha aibu. Kwa maana hata Adam na Eva walipokuwa pale bustanini, walipokosea, Biblia inasema ya kwamba wakajitengenezea mavazi kuficha aibu. Tunaelewana watumishi? Halafu nisomee tena ile Mwanzo. Mwanzo. Huu ni msingi na kuwekea. Mwanzo 44:14. Mwanzo 44:14. Na mwingine anifunulie Luka Mtakatifu 15:22. Funueni watu tofauti tofauti ili tuende kwa wakati. Luka 15 mstari wa 22. Lakini mwingine Mwanzo 41:14. Twende.
41:44.
41:14. Mwanzo 41:14.
Amen. Biblia inasema Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani.
ndio.
Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
Ndipo Farao akamwita Yusufu baada ya kusikia kuna mtu anayetakiwa kutafsiri ndoto yako, yuko gerezani. Kule gerezani wana mavazi ya kigereza, wana utambulisho wa kimagereza, wana utambulisho wa kumilikiwa, wana utambulisho wa kimateso, wana utambulisho wa kukaa chini, wana utambulisho wa kiutumwa. Sasa anaenda mbele ya mfalume, ataendaje na utambulisho wa kiutumwa? Lazima avae utambulisho mwingine. Wakamwambia vua mavazi yako, vua mavazi yako. Ndipo ujue thamani ya mavazi, ujue thamani ya vazi. Wanamwambia hata kama unaitwa, hata kama ilikuwa ni emergency, vua vazi, vaa vazi lingine, maana unakotoka ni hatua nyingine. Umetoka kwenye utumwa unaenda kwenye ufahari. Vua vazi. Bila kuvua vazi hatutakuelewa. Hatutakuelewa, maana utakalia kiti cha utawala huku ukiwa na utambulisho wa kiutumwa. Kwa hiyo sasa umetoka kwenye utumwa, vua vazi ukasimame mbele ya mfalme. Kwa hiyo ili kusitahilishwa, kumbuka huyu anavua vazi asimame mbele ya mfalme. Yohana anawaona watu wameyafua mavazi ili wasimame mbele ya mfalme ili waweze kumtumikia. Kwa lugha nyingine, huwezi kusimama kwenye ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu sio mbinguni, duniani.
Amen.
Utawala wa kimungu. Utawala wa kimungu hauwezi kutimilika kwako usipojua kushughulikia mavazi uliovaa.
Amen.
Kushughulikia vazi ulilovaa ambalo ni utambulisho wako. Na leo hii tunaanzia kushughulikia utambulisho tuliokuwa nao juzi. Sisi sio wajuzi, kuna mahali tunaenda. Sasa kama kuna mahali tunaenda, lazima tunaanza kushughulikia nini? Vazi. Haleluya. Haleluya. Luka 15. Twende haraka, twende haraka. Ndio. Asante. Huyu ni mwana mpotevu. Na kuambia thamani ya vazi. Thamani ya vazi. Ya kwamba kuna mahali huwezi kustahili kusimama ukiwa na vazi lako la ajabu. Ukiwa na vazi lako la kale huwezi kusimama. Na sisi tunataka tusimame mahali ambapo hatukuwahi kusimama. Tunataka tutembee mahali ambapo hatukuwahi kutembea. Sasa inawezekana tunachelewa kufika kwa sababu ya vazi. Sasa lile vazi lazima lishughulikiwe. Na hilo vazi linashughulikiwa kupitia damu ya mwana kondoo. Na ndiyo maana mbele tuna alama ya damu ya mwana kondoo. Tutashughulikia yale mavazi ili hata tukipita ikulu wasituulize unaenda wapi, maana mavazi ya kiikulu yanajulikana na wamekwambia usivae hivi unapoingia ikulu. Mwana mpotevu babake anamwambia ni kweli mwanangu, nilikumisi, wewe ni damu yangu, lakini kwangu huwezi kusimama bila vazi. Vua vazi ulilokuwa nalo na viatu vua, kamvalisheni na pete, pete kama agano jipya. Vazi la kule kwenye utumwa kule silitaki kuliona kwako. Utambulisho wa kule ulikokuwa, hilo vazi ulilovaa ni utambulisho wa kule ulikokuwa. Sasa hilo vazi lazima liondolewe. Ni kweli nimekuzaa mimi, ni kweli nimekumisi, lakini vua vazi ambalo umelivaa kule. Kuna watu tuna mavazi ambayo hayatustahilishi, Hayatustahirishi, hayatustahirishi. Lazima tushughulikie mavazi. Watu wakiangalia vazi wanasema ni kweli tunadhani anaweza, lakini kwa vazi hili hawezi kusimama. Ni sharti tushughulikie vazi ili tustahili kusimama mbele ya Baba. Sema vazi ni utambulisho. Sema vazi ni utambulisho. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Zekaria 3:1-6. Yeye Mungu hatumiki na watu hovyo. Mungu ni wa kanuni na sheria. Mungu anafuata kanuni na sheria. Zekaria sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 6.
Amen. Biblia inasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Ndio. Hebu sikiliza. Huyu Zekaria anamuona Yoshua, tena sio mtu wa kawaida, ni kuhani
mkuu.
Amsomi Biblia nyinyi. Huyu Zekaria anaonyeshwa, anamuona Yoshua kuhani mkuu. Na unaposema kuhani mkuu, manake wapo makuhani wadogo. Manake cheo chake kilikuwa ni cha juu, cha kikuhani.
Yes.
Ni kuhani mkuu, lakini pembeni yake yuko nani?
Shetani.
Amesimama shetani. Anafanyaje shetani?
Anashindana naye.
Anashindana naye. Sikiliza wana wa Mungu. Kuna vitu vinampa halali shetani kutupiga. Viwango vya Yoshua vilitakiwa viwe zaidi ya moto. Viwango vya utumishi wa Yoshua vilipaswa viwe zaidi ya kinga iliyotolewa motoni. Sasa malaika anasema unasimameje karibu na kinga hii iliyotolewa motoni? Manake viwango vyake ni vikubwa kama moto. Unasimameje? Kusudi la Mungu la Yoshua ni kumfanya mkubwa kwa viwango vya moto. Cheki Yoshua mwenyewe. Twende tuendelee. Yoshua mwenyewe.
Naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia, Amen.
Rudia, rudia, rudia.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Yoshua mwenyewe amevaa mavazi machafu sana. Sijui wana wa Mungu mnanielewa? Ni kuhani mkuu. Malaika anamfananisha na kinga kilichotolewa motoni. Lakini cheki vazi lake alilolivaa. Ni vazi chafu sana. Utambulisho wake ni mchafu sana. Amechafuliwa sana. Japokuwa Mungu viwango alivyoviweka kwa Yoshua ni viwango vya kinga iliyotoka motoni, lakini ni mchafu sana. Kuwa na sifa hiyo. Sasa amevaa vazi chafu mno. Tuendelee hapo. Huo ni mstari wa ngapi?
Mstari wa 3.
Wa 3.
Wa 4 unasema, naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake, akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
Ndio. Oh yeah. Huyo malaika anasema hivi, aha. Kumbe niliposema Bwana kukemee, mwachie Yoshua, shetani ameganda. Mungu aliyeitengeneza Yerusalemu akukemee shetani, Ibilisi ameganda. Anagundua ni vazi. Ni vazi. Kuna mavazi yanampa uhalali shetani. Kuna mavazi yanaupa uhalali magonjwa yasitoke kwetu. Kuna mavazi yanatupa umaskini usitoke kwetu. Kuna mavazi yanatupa uhalali wa kufeli kusitoke kwetu. Sasa malaika anasema, aha, kumbe nimeona ni vazi. Anaamuru, hapigani tena na shetani, anaamuru vazi livuliwe. Mvueni vazi, liondoeni vazi chafu kwenye mwili wa Yoshua, maana viwango alivyo navyo ni vikubwa. Kumbe vazi likichafuliwa linamiliki utambulisho wako, linamiliki hatua zako, linamiliki mwendo wako, maana hautakwenda kama wakuu, kwa maana utambulisho wako umechafuliwa. Ehe.
Anasema akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
Ndio.
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Nimekuondolea. Oh yes.
Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi.
Oh yeah. Yes.
Naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Hallelujah. Hebu tusome wote huo mstari wa mwisho. Uliyeshika Biblia, soma huo mstari wa mwisho. 1 2 3. Wakija dukani, Wanaona visepe vimetanda mwe. Mama huyu visepe sasa naenda navyo wapi visepe? Wewe umekazana, umebeba na hotpot ya wali nyumbani. Hotpot ya wali kama wakinga na maji ili usipunguze hela. Unauza, kumbe watu wakikuona unauza visepe. Kinga iliyochafuliwa, vazi lililochafuliwa, sura iliyochafuliwa, utambulisho uliochafuliwa. Watu wanalia kila siku akijiona mimi, mbona mimi sio wa hivyo? Wananisemea maneno mabaya, wanaiharibu ndoa. Walishajua ndoa yako wewe ni fire. Wakikuacha kwenye hiyo ndoa utastawi. Wanaenda kutupa, wanasiriba kinyesi kwenye uso wako. Wakisiriba kinyesi, mwanaume akikuona anaongea huku anaangalia huku, maana wewe huoni kinyesi, yeye anaona kinyesi. Mimi mume wangu hakuwa hivyo, tulitoka mbali. Shetani hajuagi mbali mlikotoka. Yeye anajua mbali mnakoenda. Shetani hahangaiki na mbali mlikotoka. Hata ukijiliza mama tulikuwa tunalala kwenye kikeki mkeka, haimuhusu. Yeye anahusika na wote wenye hatima kubwa. Anahusika na wale anapoona familia yenu na ndoa yenu kule mbele ni watu hatari, anakutenganisha. Niliwahi ombea mtu hapa tukiwa pale chini. Dada mmoja amekuja wa kutoka Ghana. Ghana ya kule, sio Ghana nchi nyingine. Ghana ya kule majengo. Anasema walitengana na mume wake. Sababu ya kutengana hawajui. Ile wameenda mahakamani, tunaomba talaka. Na kwa sababu ni ulimwengu wa roho umeamuru, mahakimu hawakuuliza mnaachania nini. Ibilisi akahama kaingia kwenye mahakimu. Safi kabisa, yani ndoa yenu hii haifai. Wakatengana, mwingine Chunya, mwingine akabaki. Walipobaki sasa yule wakifika mbali wanakumbukana. Mwe, hivi sasa kwa nini tunakaa hivyo? Hivi nini kilichosababisha tuachane? Mwanaume anasema na mimi sijui. Na mwanamke anasema na mimi sijui. Wanapatana kwenye simu. Wakipatana tukutane. Watakapokutana majogoo mawili watangatana, watapigana pigana. Wakipigana wanatengana. Wakitengana kila mmoja kwao. Akifika kwao anaanza kumkumbuka mwingine. Nini? Walichafuliwa, ndoa yao ilichafuliwa. Vazi lao lilichafuliwa. Sasa hili vazi limechafuliwa, haliwezi kuvalika kukubalika. Haliwezi kukubalika. Kuna mtu unasema sielewi nilichomkosea mwenzangu, lakini katika ulimwengu wa roho umechafuliwa. Kuna watu wanasema huyu ni kimbelembele sana, hebu tumtenganishe. Kuna watu wameacha kazi maofisini, si kwa kutaka, waliichukia tu kazi. Niliwapa mfano wa kaka yangu, alitoka kwenye kiti cha kazi cha thamani kubwa kwa sababu tu amechafuliwa na mtu mmoja. Amepeleka jina, amepeleka sura, mtenganishe na kazi hii, aichukie kazi. Unaanza kuichukia kazi, mwisho wa siku unafukuzwa. Nini? Umechafuliwa ndani ya nafsi. Meza ya Bwana ya leo inashughulikia mavazi. Nasema inashughulikia mavazi. Kila vazi lililochafuliwa linalioshwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunaosha kwa damu ya mwana kondoo. Kama ulichafuliwa na wateja wako hawakuoni, wakakuone kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai. Kama ulichafuliwa huduma yako ukihubiri, watu wanasema natukwaza, wewe unaona umehubiri umefunga siku tatu, halafu ukisimama ni makwazo matupu. Bwana atakase kinywa chako. Bwana atakase kinywa chako. Nasema Bwana atakase kinywa chako. Kwani shetani haogopi kuhani. Yoshua alikuwa ni kuhani mkuu, lakini alichafuliwa mavazi. Kuna watu wamechafuliwa mavazi, kila wakihubiri sura mbaya, wakiimba ya. Anaimbaje huyu? Ninyi wengine mkiangalia anaimba vizuri, lakini wengine wakimwona ameharibiwa. Bwana kushughulikie. Bwana ashughulike na hilo vazi. Tunaenda kushughulikia mavazi. Kila vazi lililochafuka, utambulisho wako uliochafuka, kama watu walikusahau wakakukumbuke tena. Watu walikutupa kama jongoo wakakukaribishe tena. Watu walikuwa hawakupendi wakakupende tena. Watu walikuwa hawafanyi na wewe kazi wakafanye kazi na wewe. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Tunabaki unajinungunisha, yani mimi sielewi watu wamenichukia. Ni ulimwengu wa kuzimu unaamuru kuchafua mavazi. Na yakichafuliwa mavazi ndivyo unavyoonekana kwa watu. Unatambulika kulingana na mavazi uliyovaa.
Unajulikana heshima yako kulingana na mavazi uliyovaa. Sasa mavazi yamechafulika, wanakuheshimuje? Mavazi yamechafuka, wanakukubalije? Wanakuchukia mpaka watoto uliozaa tumboni mwako, mpaka watoto ulionyonyesha maziwa yako wanakukasirikia, maana adui amechafua vazi. Bwana kusafishe katika jina la Yesu. Nasema Bwana arejeshe utambulisho wako. Bwana arejeshe utambulisho wako. Utambulisho wako ukarejee. Ardhi ikakukubali, anga likakukubali, nyumba ikakukubali, watoto wakakukubali, mke na mume wakakukubali, kila utakachofanya. Kwani huyu Mungu aliyesema kila alifanyalo litafanikiwa amegeuka? Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ila kuna mijitu imechafua vazi, na sisi tunayaosha kwa damu ya mwana kondoo. Vazi lako la kazi yako ndio linakusitiri. Ukitaka kodi ya nyumba unapata kupitia kazi. Ukitaka kusomesha watoto unapata kupitia kazi. Wamechafua vazi, unajaa madeni kwa sababu vazi limechafuliwa. Waliotakiwa wakuletee pesa hawaonekani kwako, madeni yamejaa. Uliokuwa unategemea hawapo tena, maana wameondolewa, hawauoni ubora ulioko ndani yako tena. Sasa unaishije kwenye nyumba ya kupanga? Unaishije mjini hapa? Kila kitu ni cha kununua, wakati wale wa Mungu aliyokuletea kutoka mbinguni ya kwamba utaishi kupitia ufundi, utaishi kupitia sanaa, utaishi kupitia huduma. Wale watu wakikiona kipawa chako wakujie. Leo hii hawakujii. Ndio maana tunajaa madeni, tunajaa matatizo, tunahama mji wakati hatukupaswa kuhama mji. Bwana kurejeshe tena. Nasema Bwana kurejeshe tena. Bwana kurejeshe tena. Arejeshe kipawa chako tena. Arejeshe nuru yako tena. Arejeshe kibali chako tena. Simama kwa miguu, tutaendelea kesho. Leo kwa sababu ya muda wetu umeenda, tutaingia kuomba. Kwanza unaomba damu ya Yesu ikutakase. Yamkini hilo vazi ulichafuliwa ulikuwa sababu wewe hilo vazi wakalichafua. Uliwapa kodi wakaingia. Uliwapa pini wakaingia. Uliwapa siri namba wakaingia. Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie Yesu nitakase. Baada ya hapo, vua kila vazi ulilovikwa. Vua kila vazi ambalo limechafuka, vua.